Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nurika as-sari wa madadika al-jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Akadu althumu turban tahta arjuli man marru bitayibata min shawqin wa min nahami. Akadu hatta hadith alhubbi unkiruhu ma lam yakun fihi dhikru almustafa alalami. Ya sayyidi hal ahabba an-nasu sayyidahum kama uhibbuk? La walhaqqu mil'u fami. Aqsamtu billahi ma fil qalbi ghayrukum الحب يا سيدي يجري هنا بدمي. محمد أنت نور النور في غسق وأنت يا سيدي بدئي ومختتمي. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أحبتي في الله، بعدكم شكuru الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwezesha kujumuika nanyi katika majlis kama haya, majlis ya khair, majlis ya nur, majlis ya mahabba. Na kama alivyotangaza muqaddim akisema ahbabnaka qabla an naraka, naambia wa nahnu nubadilukumul hubb, sisi vile vile tunawapenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe mahaba na mawadda kati yetu mpaka atukusanye pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Napofika mwezi wa Rabiul Anwar, huo ni mwezi wa kuzalika nuru, ni mwezi wa kuzalika mahaba, ni mwezi ambao kwamba tunapata kusoma mingi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kama wanavyosema wenyewe maulama kuwa mahaba ndo uti wa mgongo wa dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Yule ambaye kwamba ataritadi, ataipa mgongo dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta watu. Hakusema kathiri swala, hakusema wanaswali sana ama wanafunga sana ama wanatoa sadaka sana, la, asema yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mwenyezi Mungu anawapenda na wao wanampenda. Kuonesha kwa kupitia mahaba ndio utaswali, kwa kupitia mahaba ndio utafunga, kwa kupitia mahaba ndio utafanya mengine yote. Na ndio maana Yahya ibn Muadh katika mabwana wakubwa wa salaf alikuwa akisema, dharratun min alhub ahabbu ilayya min ibadati 70 sana bighairi hub. Asema chembe dharra ya mahaba inapendekeza zaidi kwangu kuliko ibada ya miaka 70 bila ya mahaba. Na kama wanavyosema wenyewe, walikuwa wakiiwekea ramz mahaba ya tufah, walikuwa hawaiwekei ramzi ya tende. Kwa nini? Wanasema kwa sababu ya ndani ya tende kuna nawa, konde, na nawa katika lugha ina maana ya bu'd, na habiba fa kuwa karibu.
Kwa hivyo walikuwa wakitumia tufah kwa sababu ndani ya tufah kuna hab, na hab ndio hiyo hiyo ha na ba ambazo kwamba ndio hub, harufu mbili lakini hatari. Sema alhubbu sa'bun fala ta'bath biqailihi farubbama qatalatka alha'u walba'u. Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba. Nasema ukifika mwezi kama huu kunazalika mahaba katika ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtume alikuwa ni mtume wa mahaba na ametumwa kwa ajili ya kueneza mahaba, watu wapendane, watu washikane, watu wapeane udhuru katika masail ambayo kwamba wanakhtalifiana. Hivi ndivyo inavyotakikana. Hatuwezi kuwa sawa, tunatofautiana katika kufikiria, tunatofautiana katika mawazo, tunatofautiana katika viwango vya elimu, tunatofautiana katika tunavyovipenda, tunatofautiana katika muyulat, tunatofautiana katika mingi. Hatuwezi kuwa sawa. Siwezi kuwa mimi nuskha yako, kopi yako, ama wewe ukawa nuskha yangu, uwe kopi yangu, ama vile nilivyo mimi nitake na wewe uwe hivyo hivyo, ama ulivyo wewe utake na mimi niwe hivyo hivyo. Haliwezekani. Na masaili ya dini ni mingi. Maulama wanasema 1,184,000, na mingi ambayo kwamba yanatukusanya kuliko machache ambayo kwamba tukhtalifiana. Najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fi. Tushikane kwa yale ambayo kwamba tumeshikamana ama tumeungana, na kila mmoja ampe udhuru mwenzake katika yale ambayo kwamba tumekhtalifiana. Tuendelee kuishi na nini? Na mahaba. Kwa sababu kama hatukufanya hivyo, kama hatukuwa na adabu al-ikhtilafi, tutakuwa na kinyume chake, tutakuwa na khilafu al-adabi, tutakuwa ni wenye kukhalifu adabu. Mwenyezi Mungu adumishe mahaba kati yetu. Kwa hivyo tumesema ni mwezi wa mahaba, lakini vile vile ni mwezi wa nur. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa ni nur, na sisi hapa tuko katika dhiafa ya Nurul Mustafa sallallahu alayhi wasallama, nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Walikulli ismin ama likulli shakhsin nasibun min ismi, kama wanavyosema wenyewe maulama, kila mmoja ana fungu katika jina lake. Na jamia kama hii ambayo kwamba ni jamia ya Nurul Mustafa, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie iwe na fungu katika jina lake, iwe ni sababu ya kueneza nuru katika Unguja, katika Zanzibar, katika Afrika Mashariki, bali katika ulimwengu mzima. Ieneze nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Laqad ja'akum min Allahi nur wa kitabun mubin. Tuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika imewajilieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nur. Nur ni nani? Qurtubi, Tabari, Alusi, Razi, Sha'rawi, mufassirin wakubwa wakubwa wanatuambia nur ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akituambia Allahu nuru samawati wal ard, yani munawwiru samawati wal ard. Mathalu nurihi, mfano wa nuru ya Mwenyezi Mungu. Al-Qastalani katika Al-Mawahib al-Ladunniya, Az-Zarqani katika sharhi ya Mawahib, na vile vile Al-Alusi wanasema mathalu nurihi ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nur, na ndio maana wanasema kama ilivyokuja katika vitabu vya sira na shamail, Mtume sallallahu alaihi wasallam mamake hakuhisi uzito katika mimba yake, lam tajid lahu thiqala wala tashku minhu alaman wala ilala, kwa sababu alikuwa amebeba nur ambayo kwamba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam hakuwa na kivuli kama wanavyotuambia katika vitabu vya Shamail, kwa sababu alikuwa ni nur. Sababu kivuli kinatokamana na mwili kuzuia mwangaza, ndio inazalisha kivuli upande wa pili, lakini mwili wenyewe ukiwa ni nur hauzuii mwangaza, unapita moja kwa moja. Sallallahu alaihi wasallam. Na wengine katika ahlu dhauq wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kivuli kwa sababu kivuli kinagusa chini, na chini pengine kuna tope, chini kuna uchafu, na hainasibiani na makamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kivuli kinakanyagwa na anayetembea ubavuni mwako, itakuwa si adabu masahaba wanaotembea na Mtume wakanyage kivuli chake. Ngala adab ya maulama na aljanabu nabawi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Bali katika maajabu ambayo kwamba ameeleza baadhi ya ulama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema atarauna qiblati hahuna inni arakum min wara'i dhahri kama arakum baina yaday, mnaona kibla changu kiko upande huu, mimi nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Nikisimama kuswali nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Maulama wanasema ni kwa sababu yeye atokamana na nur, kwa hivyo mfupa wa kichwa hauzuii mboni yake kuona nyuma. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii nur ambayo kwamba amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfananisha na akasema ni sirajan munira. Siraj ni jua, munir ni sifa ya mwezi. Maulama wanasema amefananishwa na siraj na jua kutokana na ukamilifu wake. Jua siku zote linaonekana likiwa kamili. Munir ni mwezi. Mwezi pamoja na kuwa unapungua, lakini una mwangaza ambao kwamba hauchomi, si kama wa siraj wa jua. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akakusanyiwa kati ya mwangaza wa mwezi usiochoma, lakini vile vile na ukamilifu wa jua, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hii nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndio tunahitajia tuiingize katika vifua vya watoto wetu, tunahitajia tuingize katika mitaa yetu, tunahitajia tuingize katika jamii yetu. Tutie hizi nawaya, nia ambazo kwamba zitaleta mabadiliko katika jamii. Kila kitu kinaanza katika nia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi, niyatul mu'mini ablaghu min amali. Kuna riwaya nyingine maarufu, khairu min amali, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake. Maulama wanasema kwa sababu amali inaweza kufisidika kwa kupitia ria na ujbi, lakini nia iko ndani kwa ndani, haifisidiki. Kwa hivyo hizi nawaya ndizo tunazozihitajia za kuweka katika watoto wetu. Kabla hujaoa una malezi ya kumlea mtoto wako, kama wanavyosema maulama, malezi hayaanzi baada ya kuzaliwa mtoto. Kabla hata hujaoa, mama unayemchagulia, baada ya kumuoa, nawaya ambazo kwamba unazitia kabla ya kupata yule mtoto na baada ya kumpata yule mtoto, kwa sababu mabadiliko ama athari kubwa inapatikana kwa kupitia nia. Na Al-Imam Al-Junaid anasema, man fataha alayhi baba niyatin hasana fataha Allahu alayhi 70 baban min abwabi al-fath. Yule ambaye kwamba atafungua ama atajifungulia nafsi yake mlango wa nia iliyokuwa nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia 70 baba min abwabi tawfiq, atamfungulia milango 70 katika milango ya tawfiq. Katika mashaikh ama shuyukh al-Azhar, na mashallah naona hapa Azahira wako mbele yetu, Mwenyezi Mungu wahifadhi anufaishe umma kwa kupitia wao. Katika waliopata nafasi ya kushika mansib na cheo cha Sheikh al-Azhar wote walikuwa ni wa Masri isipokuwa mmoja tu, Al-Khidr ibn Hussein, alikuwa anatoka Tunisia. Hili lilishangaza sana, ilibidi wamfuate wamuulize, Al-Khidr, wewe peke yako ndio umekuwa Sheikh al-Azhar na si Masri, siri iko wapi? Asema, nikiwa mdogo mamangu alikuwa akiniambia utakuwa lini mkubwa ni kuone ni Sheikh al-Azhar. Asema kwa nia ile ambayo kwamba aliinuia mamangu kwangu nikapata kufika katika nafasi kama hiyo. Angalia nia ya mama kwa mwanawe namna ilivyoathiri na kuleta mabadiliko na kuleta natija kama hiyo. Kwa hivyo si kitu cha kudharauliwa, si kitu cha kupuuzwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia katika hadithi yake, kama tunavyojua kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alitiwa Al-Khalil katika moto kuchomwa. Kulikuwa na wanyama wawili, mnyama mmoja ni chura na mwingine ni mjusi. Mjusi alikuwa akichukua maji akitupa katika moto. Lengo na nia yake ni kuzidisha kuwaka ule moto ili Sayyiduna Ibrahim achomeke zaidi. Lakini wakati huo huo upande wa pili kuna chura ambaye kwamba anateka maji akitupa katika, afwan, mjusi alikuwa akipuliza katika ule moto na chura alikuwa akitupa maji katika moto kama ule ili upate kuzima. Swali linakuja, mjusi anapopulizia moto utazidi kuwaka? Moto ambao kwamba umekusanyiwa kuni mwezi mzima.
Mjusi ana athari yoyote atakayoongeza? Twende kinyume ama upande wa pili. Hivi chura maji yatateka kiasi gani azime moto alioashiwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam? Kwa hivyo hakuna athari yoyote katika kitendo chao ama vitendo vyao, lakini nia iliyokuwa ndani mwao. Huyu anakusudia kuuzidisha kuwaka na yule anakusudia kuuzima. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kuhusu chura, naqiquha tasbih, zile sauti anazozitoa ni tasbih, anamsabih Mwenyezi Mungu. Na huku akatuambia mjusi ukimuua unapata thawabu, na tena dharba likiwa ni la kwanza ukimuulia thawabu zinakuwa nyingi. Kwa kupitia nia tu kukapatikana yote haya. Kwa hivyo tuweke hubaibat, nabdhuru hubaibat wa ala Allahi al-imbat, kama walivyokuwa wakisema wenyewe salaf. Sisi tuweke zile mbegu za mahaba, mbegu za nuru katika vifua vya watoto wetu, na tunuie mambo makubwa makubwa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi. Tunaishi katika kipindi kigumu, zaidi ya nusu ya ulimwengu uko katika atheism, uko katika ilhad. Hakuna tena anayemtambua Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu, na watu wanafanya kazi usiku na mchana, watu wanajitolea kwa hali na mali kuhakikisha wametoa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika vifua vya watoto wetu. Na yanatokea sana haya katika vyuo vikuu. Ikiwa mtoto kama huyu hukumpa msingi mzuri, ikiwa mtoto kama huyu hukumwandaa kwa hali iliyokuwa nzuri, ukamshibisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukamshibisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakwenda kuathirika. Leo kuna watu wanaishi na watoto wao ndani ya majumba wakidhani ni Muhammad ni Salim, lakini kuswali hawaswali, na ikiwa ataswali kwa sababu anamuogopa babake, anafanya vitendo lakini hana imani ndani ya kifua chake. Ni mambo tunayaishi, ni mambo yapo katika jamii zetu, ni mambo sisi mara nyingine tunashtuka tukifuatwa private, tukiulizwa maswali katika mitandao ya kijamii. Mtu anauliza swali ambalo kwamba linakuonesha wazi kuwa yeye ni mulhid, na mwingine anakuambia shekhe, mimi nimehifadhi Qur'ani, nilikuwa nimehifadhi Qur'ani, lakini yote hayo nimeacha, kumbe hakuna kitu chaitwa Mungu. Angalia tulipokuwa katika sehemu hatari, Sheikh letu Al-Habib Ali Al-Jufri, Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, asema nimekutana na vijana wa saba ni hufadh, wamehifadhi Al-Qur'an Al-Karim, mwisho wamefika katika ilhad, wamemkana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wawili walikuwa ni makhatibu wa msikiti. Imagine, leta taswira katika kichwa chako. Mtu amehifadhi Qur'ani, ni khatibu katika msikiti, ashakwenda haji zaidi ya mara mbili na umra zaidi ya hapo, kisha anakuja anafika katika ilhad. Zama za fitna, zile alizoziashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, satakunu fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Juma iliyopita anatoa khutba, Jumaa hii kwisha anamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, zitafika zama ambazo kwamba kutakuwa na fitna kama kipande cha kiza, kipande cha usiku chenye kiza kikubwa. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, anaingiliwa na asubuhi mtu akiwa ni mu'min, wa yumsi kafira, ikifika jioni ni kafiri. Na kinyume, wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, ataingiliwa na jioni akiwa ni mu'min, ikifika asubuhi ashakufuru, wal iyadhu billah. Tuko katika zama hizo. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, anauza dini yake kwa kitu kichache katika dunia. Akishapewa milioni 1, 2, pesa ndogo kabisa, yuko tayari kuiuza dini yake, yuko tayari kuacha akhlaqi zake, yuko tayari kuacha mabadi zake, yuko tayari kuitupa dini kando kwa ajili ya pesa iliyokuwa ndogo kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mwezi kama huu wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ajaze nuru na mahaba katika vifua vyetu na vifua vya watoto wetu. Mwenyezi Mungu awakuze makuzo mema, awahifadhi, awadumishe katika imani, awape imani iliyokuwa thabiti mpaka dakika ya mwisho. Ajalie kilima chao cha mwisho na kilima chetu sote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mutahaqqiqina biha sidqan wa ma'nan dhahiran wa batinan fi khairin wa lutfin wa afiya. Na kama alivyotujumuisha hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujumuishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.